Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Bwana, unaambiwa ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hiki ndicho ambacho kinatokea leo hapa. Tuko na jamaa dereva bajaji. Jamaa ana kipaji cha ajabu sana. Ana uwezo wa kuongea sauti ya mtoto mdogo. Bwana, yani ukimsikia unaweza ukafikiri labda unaongea na mtoto, lakini kumbe ni mtu mzima kabisa. Sasa leo tumeamua kuweza kumtembelea na kuweza kufanya naye mahojiano. Hapa tupo katika kituo chake cha kazi ambako anafanyia kazi yeye na tutazungumza naye hapa, alafu tutaenda mpaka nyumbani kwake kuweza kuona mazingira ambayo anaishi, familia yake, na kila kitu kumuhusu yeye tutaweza kufahamu. Tuko naye hapa, ngoja kwanza umsikie kidogo, alafu utaamini kile ambacho nakwambia. Mambo,
Mambo safi. Shikamoo mjomba.
marhaba, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Mimi hapa. Jina lile ananiita babu, au lile ananiita baba.
Baba.
Baba. Baba ananiita Leonard Mponda.
Nakuita Leonard Mponda.
Ndio.
Maana bwana Leonard huyo, umesikia hicho kipaji cha
Jomba. Babangu anaitwa Mponda.
Mponda.
Ndio, mimi hapa naitwa Leonard.
Leonard.
Ndio.
Tuko naye bwana Leonard leo. Utaenjoy mengi, utaenjoy mengi.
Jomba. Jomba.
Ndio.
Baba alisema ananipa jina kama la wazungu.
Jina.
Ndio, kama la wazungu. Ndio.
Bwana utafurahi sana leo. Mimi ni Shebi Alai the Golden Boy. Twenzetu mpaka nyumbani kwa jamaa, alafu tutaweza kupiga naye story mingi sana. Usitoke hapo.
Bye. Huyo ni mwaluka. Jomba, unaweza kuruka?
Washa tuone. Washa tuone.
Uwezi huyo.
Yes, mtazamaji wa Davistar Mata Media, kama ambavyo nimekwambia, tunaenda nyumbani kwa bwana nani vile?
Bwana Reward Mponda.
Bwana Leonard Mponda. Yes, tumesafiri kutoka kule external ambako anafanya kazi mpaka tumefika huku nyumbani kwake ambako yeye anaishi na familia yake. Hapa ndipo ambapo tutakata ile kiu yako ambayo unatamani kumfahamu zaidi kiundani. Yeye ni nani, anafanya vitu gani na lini amegundua kipaji chake na vipi ambapo jamii ambayo inamzunguka inamchukulia. Bwana Leonard,
Naam.
habari yako kwanza kwa mara nyingine tena.
Bwana, habari ni nzuri, namshukuru Mungu.
Ndiyo.
Mambo yanaenda kama alivyopanga yeye.
Yeah.
Ya, nashukuru sana.
Watu yaani umekuwa gumzo kwa muda mfupi sana mtandaoni kutokana na sauti ambayo wanaitumia. Labda ni kwa muda gani uligundua kwamba una huo uwezo ama hicho kipaji ambacho uko nao?
Okay. Unajua bwana, hichi kitu ninacho ni muda mrefu kidogo, ila ninacho, lakini nasikitika kwamba mimi mwenyewe sikuweza kutambua kwamba hichi nilicho nacho ni kipaji. Ila ninacho muda mrefu, lakini sikugundua kama ni kipaji. Mimi nilikuwa naongelesha tu watoto kama burudani kwa watoto.
Yaani ulikuwa unafanya ili watoto wafurahi.
Na watoto wafurahi, na ni kweli walikuwa wanafurahi, na wakiniona wanahitaji niongelee tena hivyo hivyo, walikuwa wanafurahi sana. Lakini sasa kwa mimi, kwa sababu mimi nilikuwa naona ni cha kawaida, wakiniona watoto, naomba tuongelee kama jana, mimi naona watoto wa vipi, mbona nivuruga bwana?
Ni watoto tokani hapo, mimi mwenzenu nimevurugwa. Nyie mnataka niongee kitotototo. Mi babangu hayupo. Wewe. Kutandika fimbo shauri yako.
Basi wanafurahi watoto, lakini mimi nilikuwa naona cha kawaida tu. Ya.
Haukugundua kwamba hiki kinaweza kikawa ni kipaji kikubwa sana kikaweza kikakuingizia kipato na kubadilisha aina ya maisha yako ambayo unaishi?
Kwa kweli sikugundua kwa muda mrefu wote nilikuwa sijagundua. Ila nashukuru kwamba katika kazi yangu ya bajaji kupakia abiria wa aina tofauti, kuna abiria mmoja alisikia nikiwa naongelea watoto wa shule, akaniambia, bwana, ulichonacho ni kipaji na ningekuomba usiwe unajificha kukionyesha katika Kadamnasi ya watu si unaona aibu kukionesha. Ni kweli nikaanza mdogo mdogo kuondoa aibu ile ya kuongelea watu wazima, kwa sababu nikaona watoto nafurahia, lakini watu wazima kidogo naona labda wataona huyu bwana vipi huyu. Lakini pia nao nikaona nilivyowapigia watu wazima nao nikaona wanashangaa afu nafurahi.
Mwitikio ukawa mzuri.
Mwitikio ukawa mzuri, kwa sababu bwana hicho ni kipaji bwana. Hakuna mwingine anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ndo hapo nikaona kumbe hichi ni kipaji. Ya, wakawa wananipa moyo kwamba bwana fanya hivi na hivi. Nenda kwenye media, nenda hivi, lakini sasa kwenda kwenye media ndio hivyo. Bajaji kama unavyojua. Asubuhi unaamka, unakimbizana, jioni unarudi home, unalala, hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa hata muda wa kwenda wapi huko nikawa sina. Yeah.
Abiria yako sasa nao walikuwa wakija wakiulizia, bwana nataka kwenda sehemu fulani, unaongea sauti ya kawaida ama wamekuzoea katika sauti hiyo ya mtoto?
Abiria kwa baadaye kwanza walinipa majina tofauti. Wengine waliniita Katoto, wengine waliniita Kisauti, wengine wakawa wananiita tu mwanangu, wengine wakawa wananiita Katuni. Kwa hiyo majina tofauti walinipa. Wakija, bwana Katoto au bwana Katuni, hebu tupe kidogo kwanza ile ladha kwanza. Nawapa ladha. Haya, leo tunaenda sehemu fulani. Basi tunaondoka. Kwa hiyo majina tofauti walinipa, lakini nashukuru pia katika kunipa majina waliendelea pia kunipa moyo kwamba bwana usilaze bwana, hiyo ni kipaji. Kwa hiyo na mimi nikaendelea kuzungumza.
Kwa abiria wako wakawa wamekuzoea kwa hivyo, na hiyo sauti kwanza, mafanikio ya kwanza yalikufanya uwe na abiria wako special ambao wanapenda ile burudani yako.
Ya, kwa kweli nashukuru kwamba kuna baadhi ya abiria walinipigia simu. Kwanza wengi walikuwa wakiwa na watoto, walifurahia hii sauti kwa sababu watoto wao walikuwa wakifurahi, wanacheka. Hata abiria wenyewe watu wazima, kuna wengine walikuwa wanasema kwa sababu bwana, I say safari bwana, mimi hata sijachoka. Hii safari sijachoka bwana, maana tumeenda tunacheka. Safari imekuwa fupi sana. Basi kaka, tupe namba utatufuata baadaye. Kwa hiyo nikawa kidogo
Wanazidi kuongeza namba ya abiria.
bwana njoo tufuate. Njoo tufuate, hata kama labda niko sehemu tunakusubiri. Kwa hiyo nikana nafurahi kwa hilo pia.
Kwa upande wa kupata abiria ilikuwa pia imekusaidia, lakini kila kitu kina changamoto zake.
Naam.
Kwa abiria wako hakuna changamoto yote ambayo ilikutokea ikakufanya labda ukajuta kufanya ile sauti ya kitoto?
Bwana, kwa kweli ndo kama kuna jambo ambalo sitakuja kusahau katika hii sauti ni pale nilikimbiwa na abiria nikakosa pesa, na kuna baadhi ya watoto walikuwa wanalia wanaogopa hii sauti. Umempakia mtu ana mtoto, mtoto mwingine anacheka, mtoto mwingine analia anaogopa. Unaona bwana? Yaani analia kabisa anaogopa, analia kabisa mtoto mpaka unamwonea huruma.
Nikurudishe kidogo hapo.
Naam.
Ulisema kuna baadhi ya abiria uliwapakia wakakimbia. Wamekimbia kwa sababu wameshangaa kuona mtu mzima anazungumza sauti ya kitoto, ama wamekimbia kukudhurumu?
Walishuka wakakimbia bila kunilipa pesa, si kwa kushtuka kwamba mtu mzima anaongea kitoto, ni kwa kushtuka kwamba kitu gani kinatoa hii sauti ya ajabu. Maana waliona hii sauti ni ajabu. Nafikiri kwao hawakufikiria kwamba huenda ni mimi naongea ile sauti, kwa sababu tulitoka huko tunaongea sauti ya kawaida vizuri, bwana 1 2 3, tunaenda huku na huku, lakini ghafla ikatokea sauti hiyo, alafu ilikuwa ni gizani usiku.
Ilikuwa usiku.
Kwa hiyo nafikiri hicho kiliwashtua sana, na nasikitika kwamba I say, yani sio hata nisemeje, lakini nasikitika sana kwa kile kilichotokea.
Unaweza kulizungumzia hilo tukio unaweza kulizungumzia?
Na abiria wale ya naweza kulizungumzia, ila pia naomba popote walipo wale abiria wanisamehe, ni mimi nilizungumza ile sauti, wanisamehe sana, na ikiwezekana hapo baadaye nitawapa namba yangu ya simu, wakinitafuta nitawathibitishia kwamba ni mimi nilizungumza sauti ile. Kwa hiyo wanisamehe sana, wanisamehe sana kwa sababu waliondoka na hofu.
Tukio lilikuwaje?
Tukio lilikuwa kama ifuatavyo. Abiria watatu kina dada niliwapakia pale kempu, Tabata kempu pale, karibia na Bima pale.
Yeah.
Tulikuwa tumekubaliana wanakwenda sehemu fulani hivi. Niliwatajia bei ya shilingi 15,000, walikubali. Nikafurahi sana kwa sababu kwenye bajaji kupakia abiria 15,000, uongo, sio kitoto. Kwa pamoja unafurahi.
Kwa hiyo nikapiga hesabu, hela safi sana. Sasa nikaona kwa mbeleni hapo, nikaona bwana nianze kuwapa matesti ili safari hii inaenda huko na enjoy.
Ili wawe kama wale abiria wako wale, ili 15 15 waendelee kuzipata.
Wachukue na namba ili ile wananicall, kaka wapi? Nika yes, ngoja niwape test kwanza. Tumefika Great St. Mary's hapa, tukaingia kulia ubaya ubaya. Hapa katikati hapa kuna sehemu kuna kagiza giza. Basi nikawapigia.
Mamdogo, ulisema tunaenda mpaka kule kwa baba. Mamdogo, alafu hela anatoa baba, mnatoa nyie.
Kwanza walikuwa wanapiga story, wakawa kimya ghafla, wote wakawa kimya. Nikawapiga.
Mamdogo, mbona msemi? Hela atatoa baba, mtatoa nyie.
Mmoja akasema, Mungu wangu tumevamiwa. Nikamwambia
Mamdogo, mmevamiwa na nini?
pepo limeingia katika bajaji. Nikawapiga.
Mamdogo, hakuna pepo, hakuna mtoto, hakuna pepo.
Yule wa pembeni alikaa mwishoni huko akasema, pepo ushindwe katika jina la Yesu, toka.
Wakawa wanajua sasa hilo ni jini sasa limewavamia.
Jini limewavamia. Pepo katika jina la Yesu toka. Nikamwambia,
Pepo halitoki, pepo halipo hapa, halitoki. Halitoki, ng'o, pepo halitoki hapa. Mamdogo, kama unakemea na mimi nakemea. Nakemea, subiri uone.
wakasema pepo ushindwe katika, akawashawishi wenzake wale waanze kukemea pepo ili liondoke. Walikemea sana, walikemea, walikemea, ile wanakemea na mimi na wajibu sasa kitoto.
Hata ukikemea mimi sitoki ng'o kudadeki. Nakaa humo kwenye bajaji. Namwambia baba akimbize bajaji mpaka tufike kwa baba mdogo. Baba akipewa hela ndio nitafurahi.
Bwana, wale dada mmoja alinisihi sana nisimame ili washuke wakatisha safari. Lakini mimi nilikaidi kauli yake, akasema kaka naomba usimame tushuke. Nikamwambia
Sisimami hapo mpaka tufike kwa baba. Mamdogo, tukifika kwa baba utafurahi.
bwana, sikusikilizwa. Kiliendelea pale ni maombi, kukemea.
Pepo toka.
Sasa kufika karibia kunja kona, nikaona mguu unaburuza chini.
Mguu wa nani?
Naangalia nyuma, mguu wa dada yule anaburuza kiatu, anataka, anambia nishushe mimi, nishushe mimi, nishushe mimi, nishushe.
Anataka kuruka.
Nikwamba sikushushe huko. Wewe mamdogo, usishuke mamdogo, usishuke. Mamdogo usishuke, utaumia mguu. Mamdogo, usishuke basi mamdogo. Ukifika baba atakupa dawa, alafu utapona.
Bwana, kile kiasi cha kupunguza spidi tu, kufunga breki kidogo. Bwana, nasikitika walishuka wote.
Wote
Wote waliruka katika bajaji. Yaani sio kushuka kwa taratibu. Ni kushuka kwa kuruka, yani kama mtu anaruka
wakaona hili pepo sasa limeshindikana.
ili pepo pepo pepo.
Halitoki.
Nafikiri waliondoka wakikimbia. Pia nafikiri walioniona mimi kwamba kaka wa bajaji hilo pepo litamzuru, kwa sababu hakujua kama labda mimi naongea.
Hawakugundua kama ni wewe ndio unaongea. Wao walikuwa wanasikia sauti tu inatoka.
Hakujua kama ni mimi. Walikuwa wanasikia sauti tu, hawakuamini kama labda ni mimi naongea. Baadaye nikaongea, dada samahani, naomba msishuke, nisamee, ni mimi nilikuwa naongea. Lakini hakuna aliyenisikiliza. Walikimbia wote, walikimbia wote, na nasikitika sana. Na nachukua nafasi hii kuwaomba samahani. Naomba samahani sana popote walipo, kama ananitazama, naomba samahani. Ya, wanisamee sana. Wanisamee sana.
Kwa hiyo ukakosa abiria, ukakosa na hela.
Nikakosa abiria, nikakosa na hela. Koda. Hilo tukio ndio tukio ambalo sitasahau katika kazi yangu ya bajaji. Hii sauti iliniletea athari. Nikakosa hela.
Ese, pole sana.
Asante sana.
15 ni nyingi sana.
Ni nyingi sana kwa usawa bajaji baba. Hatari.
Nafikiri anaweza akawa ameshakuona tayari labda, lakini pia watagundua sasa leo kwamba halikuwa ni pepo na wanaweza wakakurudia ili kuweza
Kama ya kuniungisha.
kukuungisha.
Ya.
Japokuwa hawakufika safari yao, walikaribia.
Kwa kweli walikuwa hawajafika kwa sababu tulikuwa kama ndo tumeanza safari, tumefanya safari kama robo safari.
Okay.
Ya, lakini nafikiri pale kwa sababu najua kabisa walichukua usafiri mwingine, yule mwingine alipata shavu. Na pengine kwa sababu walikuwa na hofu kubwa, pengine aliwapiga bei hakukataa. Unajua mtu akiwa anakimbia sehemu kwa hofu, Kaka sema picha fulani fulani shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Apiga bei, anapanda. Unapiga hela.
Pole sana kwa hilo. Sasa turudi katika familia.
Asante sana. Naam.
Hii issue kwa familia imepokelewa vipi? Labda umeniambia unaishi na mke, una watoto pia. Na vipi kuhusu familia, wamelichukuliaje hili swala mara baada ya kuona wewe unaongea hivyo kitoto?
Familia, watoto wangu kwa kweli wamelipokea vizuri sana. Hawana, kwa sababu sijui kwa sababu watoto, kwa sababu yao watoto ni furaha, wanafurahi. Na watoto wa majirani wanafurahi. Jamii ya watoto kwa kweli inafurahi. Lakini pia nashukuru wife, mke wangu, naye amenizoea. Amenizoea, na sometimes naye huwa anamzingua kwa sauti ya kitoto. Anambia bwana niache bwana, mimi nimechoka bwana, niache. Namzingua kwa sauti hii. Mwisho wake anacheka. Sometimes namuomba kitu kwa sauti hii ya kitoto, chochote ninapokitaka kwake namuomba kwa sauti ya kitoto. Basi ananipa. Kwa sababu watoto nikiwa namuomba mama yao kwa sauti ya kitoto kitu fulani, watoto wanashangaa, wanacheka sana. Baba, baba mwache mama bwana, mbona unaongea kama mimi?
Baba amekuwa kama sisi.
Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru wife naye ameshaizoea na anafurahi.
Mimi nafikiri kwako hii ni kama fursa labda, na unaweza ukapata nafasi nyingi sana hasa katika mambo ya uigizaji kutokana na kipaji ambacho uko nacho. Hiko ni kipaji kwa muda mrefu, labda kama hukuwa hujagundua hiko ni kipaji, na labda huenda ikawa kwa muda mrefu umejifungia ndani, lakini kila kitu kina wakati wake.
Okay.
Wakati wako ni sasa. Ungetamani labda kupata nafasi gani katika swala zima la uigizaji, hasa hiyo sauti ambayo wanatumia kama comedian?
Mimi bwana binafsi na kwanza nashukuru kabisa kwa wadau mbalimbali, watazamaji na wasikilizaji, sana sana nyie waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kugundua kwamba hiki nilicho nacho ni kipaji, kwa sababu mimi mwenyewe nisingeweza kugundua kwamba ni kipaji, na nina imani ni wengi wana vitu ambavyo ni kipaji vya pekee wanavyo, lakini mtu akugundua kwamba hichi ni kitu hakuna. Lakini kwangu mimi nashukuru sana, nashukuru sana nyie. Lakini pia sehemu ambayo ningependa kuicheza sana, kama ningepata nafasi ya kuelimisha watoto kwa namna fulani kupitia hii sauti, na imani hichi kipande ningewapa watoto elimu nzuri sana kwa kutumia hii sauti, na watoto wangekuwa interested sana kusikia hii sauti, lakini ndani yake kukiwa na mafundisho makubwa kwa watoto na hata kwa watu wazima pia. Nafikiri kuna vitu vingeweza kutengenezwa nikavirepresent wakavipata kwa kutumia hii sauti na kwa maarifa fulani ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kaitia ndani yangu, alafu mimi nika represent kwa jamii. Ya, nafikiri naweza kufanya vizuri sana kwa sehemu kama hiyo hapo. Watoto wetu tukawafundisha jambo wakaokoka, kuokoka kutokana na uvunjifu wa maadili ulioingia kwa sasa katika jamii yetu. Watanzania wengi, hasa watoto wetu, maadili baba ni janga la taifa kwa watoto. Kwa hiyo ningependa sana kama ningepata hii fursa ningeitumia ipasavyo, si mimi pekee, bali ningeshirikiana na wengine wengi, wataalamu wapo wengi wa mambo ya jamii. Kwa hiyo nafikiri tungeshirikiana, tungefanya jambo, tukajaribu kuokoa watoto wetu kutokana na hili janga la maadili. Maadili baba imeporomoka sana. Sana sana sana.
Ni kweli.
Nafikiri wewe shahidi mitaani kwetu huko.
Ni kweli kabisa.
Watoto, watoto, watoto.
Nafikiri hiyo imesikika na wadau mbalimbali wanakutazama, wanaona, ambao wana support mambo ya watoto, kuelimisha, kuigiza, ambassador mzuri sana kwa watoto na kwa jamii nzima.
Yeah. Yeah.
Sasa unaweza ukamcheki, baadaye tutatoa mawasiliano yake, alafu utaweza kumcheki moja kwa moja na kwa biashara yoyote ile yuko tayari. Mwigizaji gani ambaye tunamwangalia sana sisi na tunatamani kufanya naye kazi? Wewe hapa.
Mimi binafsi bwana, kuna wasanii wengi natamani kazi zao, na kwa sababu mimi Nilikuwa sijijui kwamba ni msanii. Na kwa sasa nashukuru watu wameniambia kwamba mimi ni msanii. Na mimi nimekubali kwamba mimi ni msanii. Tena naona labda sanaa yangu naweza kufanya na waigizaji fulani ambao nilikuwa nikiwatamani wanavyofanya. Msanii mmoja, kuna wasanii kadhaa. Ningeweza kuimba, ningependa sana ningeimba nyimbo na kina Diamond, na kina Mrisho Mpoto, na kina Professor J, na wengine wengi, kina Lady Jaydee. Nitamani sana ningepiga nao vipindi, nyimbo. Lakini kwa upande wa sanaa ya uchekeshaji, wengine wanasema comedy. Bwana Joti na Mr. Masanja. Wale mabwana bwana wana kuna vipande vyao wananikuna sana. Mpaka nasema da, huyu bwana sio hivi vita napata wapi?
Wanakukosha.
Wananikosha. Mpaka nasema do, bwana sio hivi vita napata wapi? Dunia gani anapata hivi vitu? Kwa mimi natamani sana ninge wange, yani sio nikwambiaje, lakini in short natamani vitu wanavyopiga. Natamani sana.
Tuambie basi wakina Joti, Masanja na wengine wote ambao wanatamani kufanya nao kazi. Tuambie unawashawishi vipi kwa sauti yako ya kitoto?
Kwa sababu kitoto anaweza kusema
Mjomba Masanja, mjomba Masanja, mimi hapa mtoto wa dada yako, na mimi naweza kuigilizia sauti ya watoto. Unifundishe, unichukue, unifundishe, alafu na mimi niigize kama wewe, na mimi watu wanione, watu wafurahi. Tuwafundishe watoto, watoto waache kutukana matusi, watoto waache kuwadharau wakubwa, alafu watoto wawe na tabia nzuri. Na wewe hapo mjomba Joti, wewe hapo muda mwingine unakuwa kama babu, vingine unakuwa kama mama. Mimi nafurahi na mimi nitakuwa mtoto. Tufundishe tabia nzuri, tusiwe tunatukana matusi, matusi mengine makubwa makubwa, matusi tusi kubwa hilo, mpaka mtoto akitukana mkubwa akimwangalia, mkubwa anafumba macho, kumbe mtoto anatukana, mtoto anatukana macho makavu makavu, anamtukana mama yake. Mimi hapa naona aibu kama watoto anatukana. Jomba, lakini pia nawaambia watu wazima na nyie msiwe mnatukana matusi ovyo.
Ah, sawa.
Watu wazima mkitukana matusi ovyo, mnatupa sisi watoto ujasiri wa kuyatamka hayo matusi. Tunajua ni jambo la kawaida, kumbe ni mwiko. Mungu hapendi matusi.
Kumbe.
Mtoto mdogo mtusi mzito mzito kama mjiwe kudadeki, anakutwisha nao. Mimi sipendi mjomba. Ndio.
Ah, sawa. Wamekuelewa sana.
Ndio mjomba. Mjomba, wewe hapo unapenda matusi?
Ah, mimi sipendi kabisa.
Haupendi matusi?
Sipendi.
Mjomba, mtu akimtukana mamako unafurahi?
Hapana.
Wewe ukimtukana mama wa mwenzio unafurahi?
Hapana.
Mama wa mwenzio ni wako, sio?
Ndiyo, ndiyo.
Mama yako ni mama wa mwenzio, sio?
Ndiyo.
Oyo oyo, kina mama oye!
Bwana wewe anaitwa Bwana Leonard.
Reward Mponda.
Leward Mponda. Yep.
Na
Kama ambavyo tumemsikia hapo, kama ambavyo amejiintroduce, kama ambavyo umeona uwezo wake ambao ako nao. Kitu kimoja cha msingi nimesahau kukuuliza hapa. Una uwezo wa kuongea sauti ya mtoto mdogo sana, lakini wewe unaonekana ni mtu mzima kidogo na una familia.
yeah. Yeah.
Umri wako ni wa miaka mingapi?
Bwana mimi na miaka 35.
35, lakini unaweza kushuka mpaka mtoto wa miaka 3 4 hivi.
Ndio mjomba, mjomba. Alafu baba akasema nikiwa mkubwa atanipeleka shule nisome, nikisoma nikifanya vizuri ananinunulia bastola ya maji.
Mjomba, wewe unajua bastola ya maji?
Bastola ya maji sijui.
Unajui? Unaweka maji unapiga pu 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 pu, maji yanatoka.
Basi sawa.
Ndio.
Kabla tujasahau basi tutataja namba zake ambazo anatumia kwa lolote lile ambalo unaweza kumcheki pia, lakini muhimu sana tu ni kumcheki kwa sababu ya kazi na kuweza kukikuza kipaji ambacho ako nacho, sio tu kumcheki alafu na muenjoy eti kisa tu akuongelee sauti ya kitoto. Unamcheki alafu kikubwa tu ni kumtoa hapa alipo na kuweza kufanikisha malengo yake ambayo ako nayo. Yeye ni baba wa familia, sio tu unampigia simu alafu unamuenjoy tu kwa sababu usikie sauti yake. Tunaomba ututajie namba ya simu.
Bwana, namba yangu ya simu nitaitaja, lakini pia naambia wadau nitakao tajia namba yangu ya simu, msichoke kunipigia, msichoke kunipigia, na mimi sitawachoka kupokelea simu zenu, kwa sababu najua nyie mkinipigia nyie ndo wadau wenyewe, ndo wa kunipa moyo na kwambia bwana, unachokifanya kizuri bwana, endelea endelea. Lakini msiponipigia simu nitaona mbona hujanipigia simu, au unachokifanya labda kijawa nani. Namba yangu ya simu ni Vodacom ya 0766 218030 Vodacom.
Rudia.
Asanteni sana. Narudia tena.
Namba yangu ya simu yangu hapa kaninunulia babangu. Kaniambia mwanangu, ukitoka shule utumie simu yako. 0766218030. Jomba, baba kasema nikiwa mkubwa atanunulia simu ile pale ya kufanya hivi. Pu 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 pu.
Ya kutachi.
Ya kupangusa.
Ya kupangusa. Ndio naitaka hiyo.
Ndio. Ndio.
Nani kasema atakununulia?
Baba.